Mr. President, hata Albert hajazikwa. We are still mourning the death of Albert. Another youth is killed in the street of Nairobi. Hata Albert hatujamzika, leo kijana mwingine amepigwa risasi Nairobi. Rais, wewe ulikuwa kipenzi za watu. When you took over the power, you promised to protect the youth of this country. You promised to protect both old, young,
Haya, simama hapo.
both men and women. Nini inaendelea, rais?
Watu wa serikali wanatuua.
Wewe Murkomen, ni kazi imekushinda ama ni nini? Then Mr. President, do changes to your cabinet.
Rais hataki Kiswahili, zungumza Kiswahili.
Wacha Murkomen aende kwa agriculture, water and irrigation. Hiyo docket ya security, patia Farouk Kibet.
Ndio nini fanyike?
Hiyo docket ya security, hiyo position, give it to Farouk Kibet.
Bana, kamera bangi ni muhimu zaidi.
Mr. Rais,
Oh, wale. Koso mea.
Mount Kenya si kila mtu anakuoppose. Kuna watu wanakupenda sana kule. Some people love you so much in Mount Kenya. Lakini naona viongozi wako wengine wakienda kwa mikutano ya siasa lazima waaddress wa Kikuyu. Lazima waseme Mount Kenya. Not the whole of Mount Kenya is opposing the president. Moso sisi ndio tulipigia rais kura kwa roho moja. We voted for the president. Eh? Ijapokuwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ametuambia tupigie Raila Amolo Odinga. Huyu mtu wa masikio ambayo isikii, huyu kiziwi akakuja akatuambia we vote for you. Sisi hatukukataa tukakupigia kura. Lakini this guy is coming back again kutuambia mwenye wewe ndio ulituletea rais, wewe Gachagua. Sasa unasema tena rais ni mbaya. Nataka watu wa Mount Kenya na wa Kikuyu mkuwe na macho ya kiroho ya kuchunguza Gachagua. One thing, Gachagua si Mkikuyu.
Hapo tik
Inaaminika Gachagua ni wa Baringo.
kabisa, hapo ni ukweli, hapo ni ukweli kabisa.
Mnaaminiaje huyu mtu? Kama Gachagua anatumika na adui wa Mount Kenya ahakikishe hii miaka ya Ruto 10 hamutapata kitu, mtajuaje? I have spiritual eyes to see. Mimi sioni Gachagua kama rafiki wa watu wa Mount Kenya, kwa sababu ulituambia tupigie Ruto. Saa ile ameingia, chakula imeandaliwa iko kwa meza, wewe umetutoa tena,
Natoka kwa mdomo.
umewatoa sasa, hawapati kitu. Saa hii una mwelekeo hujui unawapeleka wapi? Jana Gachagua alikuwa na interview akasema kwa hiyo grupu yake mwenye flag bearer ni yule ako na kura mingi from his region. Mkiangalia hapo nani ako na kura mingi? Si ni Gachagua?
Natembea
Meaning Gachagua is not ready to support Matiang'i, Kalonzo or any other person. Kalonzo, wewe Wakamba wamechoka kukaa nje ya serikali.
Na bado.
Ingia support William Samoei Ruto. Kwa sababu Gachagua won't support you. Another thing, Kalonzo, ni kuambia ukweli leo kama mtu wa Mount Kenya. Kikuyus will never vote for you.
Why?
Wanasema for the last 15 years you have been in politics. Wewe hujailetea watu wa Mount Kenya kura, ukweli ama uongo? Kuna siku hakuna.
207.
Haukupigia Uhuru hata Kibaki na hata sai. Eh?
Eh?
Watu wa Kikuyu wako na Rais Samoei Ruto. Wewe usidanganywe. Wewe ingia kwa serikali.
202, niko na swali speaker.
Because there is no day. Hakuna siku.
Huwezi danganywa hapa.
15 years you have been, ni ukweli kabisa Kalonzo kura zake 15 years amekuwa akipigia nani?
Raila Amolo Odinga. That is truth. Na Wakikuyu wanajua. 2007 ilikuwa sijui ilikuwa nusu mkate ama ni nini?
Nyatuo tu.
Ilikuwa hiyo wakati wa
Grand Regency.
Hiyo.
Ongea hivyo, tutasikia hivyo.
Kitu ingine, Murkomen, wewe hata sioni kama unaweza hiyo docket.
Ofulo yeye.
Kuna hii jina imeletwa cousin. Kuna watu wa kawaida tu wanafikiria this name cousin is just a name. I want to tell you today, Wakenya wasikie vizuri. This is a cult.
Ah.
Hii ni jina Gachagua anakuja nayo na ni cult. Why am I saying it a cult? Hapa tunaenda, kama we ni wa Mount Kenya na una support president, kama utasema hiyo jina cousin, kama ni mwanamke utakuwa unashikwa, unatairiwa.
Hey. Ndio maana ya hiyo kitu.
Wewe Murkomen unangojea wanawake waanze kupitia FGM. The worst thing a woman can go through is an FGM. Kama ni mwanaume anachapwa, anatolewa nguo, ananyang'anywa everything. Jana Gachagua alisema wale musician walienda kwa Kindiki wasamehewe na hawataunga mtu mwingine mkono tena. Gachagua, why are you forcing people to support you? Give people time to make their own political decision. Na hii jina ita spread everywhere with no time. Niliona siku ingine anaitwa Muraya, huyo musician amevamiwa Murang'a. Mimi naongea ukweli. Sasa hii imefika kwetu Meru, eti you must say cousin. Wewe Gachagua, nakuambia Ruto ni lazima aende 10 years.
Ah, wewe ni wa mlima.
Upende usipende, anaenda miaka 10. Kama ni wewe ulimshika mkono ukatuletea, mupende msipende, yule mliweka kwa kiti anamaliza.
Mwambie kwa
Kwa Kikuyu.
Kwa Kikuyu, mwambie kwa Kikuyu 10 bila break.
Huyu hatoki sababu ni nyinyi mlimuweka.
Modo wanyu.
Aidha mnakula kwa serikali ama mko ndani ama nje.
Mwire.
Ruto anaenda miaka 10.
Mwire munyo modo wanyu.
Gachagua, utazunguza watu wa Mount Kenya, unawapeleka huku huku, hauna msimamo. Jana umesema hutambui chama cha Uhuru, Jubilee. Jubilee is the strongest party, lakini unasema wewe huitambui. Eh? Unasema hutambui.
Malizia, malizia. Sahi tu Ruto ameua mtu, sahi tena.
Huyo huyo mliweka kwa kiti, wewe ukatuletea, lazima akalie na amalize. So either mwende chini muunge yeye mkono vile mlimleta amalizie.
One term.
Kitu ingine, Gachagua alisema eti Sudi alipeleka kwao matinga, mapikipiki. Wewe ulikuwa deputy 2 years, ulileta nini? Ulileta nini huko?
One term.
Nothing, you brought nothing. You are a failure. Wewe ni adui wa Mount Kenya.
Opposition mama.
Nikimalizia, President Ruto.
Order, order bwana, order.
President Ruto, wewe uliingia kwa madhabahu, ukaomba hii uongozi kwa madhabahu. Kama vile Hana ule wa Bible aliambia Mungu ampe mtoto, akampromise atakaa na yeye kwa madhabahu. Wewe rais, rudi kwa madhabahu ndio uongozi wako ukuwe smooth.
Si one term.
You must go to the altar mahali ulianzia so that God will give you peace to rule this country. Thank you very much.
Congratulations.
Mimi nilikuwa namba 2.